Niambie mke wangu. Nimefurahi kusikia hivyo. Hata mimi pia niko poa. Natarajia muda si mwingi nikimaliza kazi yangu nitarejea nyumbani. Usihofu juu ya hilo. Alafu nimekuandalia zawadi nzuri, naamini nikikuletea utaipokea. Nakupenda sana. Eti eh? Poa, acha nimalizie majukumu yangu ya utafiti. Haya.
Sababu sina kupiga mbili hapa.
Mbili ziko wapi?
Sizi hapa au uzioni hapo. Twende hapo.
Nakula hapa.
Mbili zenye faida. Kula hapo. Na kupiga mpaka hapa naitwa ujute. Cheza.
Haya bwana.
Sikupi hapo nakuja na kudondoshea huku. Bado nishakufunga. Cheza.
Nikwambia uwezi unabisha. Unaona nimecheza hapa.
Sasa sina kuacha unakula maana bana hapa. Mbo. Odemba, kwa nini unalia?
Dazi, kwa nini babangu anateseka kiasi hiki?
Sijamsaidia. Niamini Dasi, babangu atakufa. Mpaka sasa hakuna dawa yoyote itakayomsaidia.
I'm sorry. Hebu naomba kwanza uache kulia. Unapokuwa katika hali hiyo, unamweka hata baba pia kwenye wakati mgumu. Tambua kwamba maradhi ni ibada, na sisi tunaendelea kutafuta dawa mbalimbali. Naamini atapona insha Allah.
Inaniuma.
Najua insha Allah Mwenyezi Mungu atamsaidia. Si nilikuahidi kwamba niko pamoja na wewe? Sasa naomba uache kulia. Sawa sawa. Naomba unyamaze.
Kwani mimi na kasoro gani? Kwa nini kila ninachomweleza nashindwa kunielewa kabisa? Dasi. Dasi, kwa nini unapenda kuutesa moyo wangu? Naumia mimi. Hujawahi kunishika hata siku moja, hujawahi kuwa karibu hata na mimi hata siku moja. Dasi jamani, ODEMBA na Faidi jamani, ODEMBA na Faidi.
Nilikuona pale nyumbani, lakini ghafla uliondoka. Halafu haujajionyesha.
Niliwaona mlikuwa katika hisia ya huzuni, hivyo sikuhitaji kuwabubu. Kwani hata hivyo nawahi nyumbani kuchota maji.
Ah, sawa. Ndani. Vipi kuhusu ile jibu langu? Uliniambia utanipa muda, lakini muda naona bado unateketea. Mimi nahitaji kuwa na wewe ili niwe na imani.
Kitonge, kwa sasa siko sawa, nahitaji muda zaidi. Vile vile siwezi kukurupuka juu ya hilo, kwani moyo wangu mimi ni nyama, sio embe. Wacha niwahi nyumbani. Bye.
Wapi huko? Na ni mara ngapi nimekukataza kutembea wewe mwenyewe?
Wewe kama nani unaniuliza hivyo? Haya, nimetoka kwa mpenzi wangu, wewe unasemaje?
Unasemaje wewe? Hivi unajua ni kiasi gani moyo wako unavyorarua moyo wangu? Au unataka nikamfanye mbaya yule boya?
We tena usisubutu hata kumsogelea, yule ndio asali wa roho yangu.
Endapo kama hili litajirudia tena, sitojali kwamba wewe ni nani. Nakupenda. Ni neno ambalo linatoka ndani ya uvungu wa moyo wangu.
Jabal, kumbuka bado unampenda. Tena ukiendelea kumtia dosari itakuwa mwanzo wa yeye kuwa mbali na wewe.
Nisamehe. Nisamehe sana. Unaweza ukaenda.
Usinyanyase mshua.
Jabal!
Jabal! Jabal! Jabal!
Maji, maji, maji.
Jamani, ndugu zangu, hali ya mgonjwa wetu ni mbaya sana kama mnavyomuona, na mpaka sasa dawa zote zimeshindwa kufanya kazi, si hospitali wala waganga wa kienyeji, wote wameshindwa kubaini ugonjwa huu ni wa aina gani. Kwa hiyo mpaka sasa ugonjwa huu umekuwa ni kizungumkuti. Lakini nilikuwa nikipitia vitabu vya kale vya kihistoria, nimeweza kubaini ugonjwa huu ni wa aina gani. Ugonjwa huu aliwahi kuugua chifu mmoja aliyekuwa ni mtawala wa kijiji cha Nyamgunda aliyejulikana kwa jina la Kalindinya. Chifu Kalindinya alikuwa na watoto wawili wa kiume. Wa kwanza alimpata nje ya ndoa na mtoto wa pili alimpata kwa mkewe wa ndoa. Watoto hao aliwapenda sana, lakini chifu alikuja kugundua kuwa mtoto wa pili wa ndoa alikuwa sio mtoto wake wa halali, kwa sababu mkewe alikuwa amechepuka, ameenda nje ya ndoa. Kitendo hiki kilimuuma sana chifu, lakini hakumwadhibu mkewe kwa sababu alikuwa anampenda sana mke wake. Aliifanya ikawa ni siri. Na hata ilipofika wakati wa kurithisha utawala, chifu alitaka kumrithisha mtoto wake wa nje ya ndoa kwa sababu huyu ndiye aliyekuwa mtoto wake wa halali.
Mume wangu chifu mtukufu wa kijiji cha Nyamgunda, mimi mke wa chifu mtukufu wa kijiji cha Nyamgunda, siko tayari kumrithisha mwanao ambaye sio wa ndani ya ndoa, ukamwacha mtoto wako ambaye ni wa ndani ya ndoa.
Basi liandaliwe pambano kati ya Muhindu pamoja na Muhingo. Mshindi wa mpambano huo ndiye atakayeweza kumiliki kijiji hiki cha Kinyamgunda, na pia vile vile atamiliki sarafu zile tatu.
Sawa, nimekubali, lakini najua mwanangu mkakamavu atajitahidi. So umekubali mwenyewe, Umeamua kufanya pambano la mtoto wako nje ya ndoa pamoja na mwanangu. Sawa, nimekubali.
Nimekwisha amua na itabaki kuwa hivyo hivyo.
Na nimeshakwambia sawa, niko tayari.
Heshima yako wewe mwana mtukufu wa kijiji cha Nyamgunda.
Heshima na utawala ibaki kuwa nasi daima.
Heshima yako wewe mwana mtukufu wa kijiji cha Nyamgunda.
Heshima na utawala ibaki kuwa nasi daima.
Muingo, iwe mwenusa itokonyasha toko inyishi.
Iwe munusa ikanzira na itwetwera. Iwe kwa chifu.
Inene iwe mwendagu natera mwe kwa chifu.
Inene mwa kusala mbwambolo. Iwe kumbalimba na imwe. Iwe kukobola. Kukobola na imwe.
Kwa nini baba afanye hivi? Ina maana hawezi kumkabidhisha utawala mmoja kati yetu mpaka tupambanishe?
Nayo ndo maamuzi yake, na hakuna mtu yoyote wa kumpinga maamuzi hayo.
Muingo, mimi nafahamu fika wewe ndiye unayestahili kuwa mrithi mtawala wa kijiji hiki na wala sio mimi, kwa sababu mimi ni mtoto niliyezaliwa nje ya ndoa na wewe ni mtoto halali uliyezaliwa ndani ya ndoa. Hivyo mimi sistahiki kuipambania haki yako, wewe ndiye unayestahiki, kwani mimi ni mtoto wa haramu.
Usiseme hivyo kaka, hata wewe pia ni mtoto wa chifu, nawe pia unastahili.
Muingo mdogo wangu, mimi nimeliafiki wewe kuwa mrithi mtawala wa kijiji hiki cha Nyamgunda. Hivyo basi, naomba nikupatie heshima yako, ewe mrithi mtawala wa kijiji cha Nyamgunda. Hata hivyo, najivunia sana.
Mindu, mbona nakuona kama vile haupo? Nini tatizo? Au una tatizo gani?
Baba, wewe ni mtukufu chifu mtawala wa kijiji hiki cha Nyamgunda, unaheshimika sana na pia una heshima. Hivyo nami sipo tayari kuiteketeza heshima hii. Baba, mimi sistahiki kuwa mtawala wa kurithi uchifu katika kijiji hiki. Anayestahiki ni Muingo, kwani mimi ni mtoto wa haramu niliyezaliwa nje ya ndoa. Nawezaje kuwa mtawala mrithi? Anayestahiki ni Muingo ambaye wewe ni mtoto wako wa halali aliyezaliwa ndani ya ndoa, lakini si mimi baba.
Sawa. Unajua Hapa pana jambo zito, kuna kitu kilichokuwa kimejificha, na leo acha nikuweke wazi.
Kitu gani iko baba?
Nilipatwa na msafara nilipokuwa nimesafiri. Ukweli kabisa, nilitenda kosa, nilimsaliti mama yako huyu ninayekaa naye, huyu mama yako ambaye niko hapa. Ukweli nilitenda kosa hilo kwa sababu niliishi naye muda mrefu, miaka mingi sana, pasi na kupata mtoto. Niliporejea naye nipa habari za ujauzito. Kwa hiyo na yeye naye aliamua kunisaliti, akatenda kosa. Habari hizi niko nazo muda mrefu sana, na nilikuwa nazijua, na niligundua baada ya kufanya hesabu zangu, nikasema hapana, hakunitendea haki.
Baba, unataka kuniambia kuwa Muhingo si mtoto wako?
Ndio mwanangu, ni heri ya halali iliyoharamishwa kuliko haramu iliyohalalishwa. Mimi nakutegemea wewe uwe mtawala, na huu ugonjwa wangu unazidi kuwa mkubwa, wakati wote naweza kufa. Ni lazima wewe upambane ili uwe mtawala. Pia usisahau hili, unapotaka kujitetea usiwe na huruma, kwani huruma yako ndiyo itakayokufanya uangamie.
Sheiza, Shemari, hivi mlivyofanya ni haki kweli? Eh? Nakuulizeni.
Heshima yako mwana wa chifu mtukufu wa kijiji cha Nyamgunda.
Sheiza na Shimaro, na maongezi na mke wa chifu mtukufu wa kijiji cha Nyamgunda. Naomba mnipishe.
Hivi mama, ni kweli unanipenda? Kama ungekuwa unanipenda, usingekubali kuja kunifanya nije kudhalilika. Kwa nini kuniambia ukweli siku zote? Sawa, najua umenificha kwa muda mrefu sana, lakini leo nimeujua ukweli wote. Nimemkuta baba na kaka wakizungumza, na kwa masikio yangu nimesikia baba akizungumza kwamba mimi si mtoto halali wa kwake. Hivi mama, unafikiri wanakijiji wa kijiji cha Nyamgunda wakija kulifahamu hili, sura yangu naiweka wapi? Hali ya kuwa nilikuwa nikitamba, natembea na linga na kusema mimi ndo mmiliki halali.
na ndio mlisi halali wa kijiji hiki. Kumbe sivyo nilivyokuwa nikifikiria. Mama, mimi sura yangu nitaiweka wapi? Naiweka wapi sura yangu mimi? Sawa, nimegundua mimi si mtoto halali wa chifu. Kama si mtoto halali wa chifu, baba yangu halali ni yupi?
Naomba unisikilize mwanangu. Ni kweli wewe sio mtoto wa kike, lakini kwa sababu mwanangu sijafanya kijinga, kwa mie sio sina akili, mimi nina akili zangu timamu. Babako ndio alioanza kufanya hivi. Baada ya kuishi na mie miaka mingi, kaona sizai, akaenda kutafuta mwanamke kijiji cha pili ili apate mtoto, na kufika huko akaonekana kweli yeye kidume anaweza kuzaa. Mimi hapo nilisikia uchungu sana, nikaona nitafilisiwa kila kitu, yule mtoto ndio atakuwa misi. Miaka yote hii mpaka ninachakalia kwake sina nilichokipata. Na mimi nikaamua kufanya vile vile kama alivyofanya baba yako. Lakini nilikuwa sina mategemeo kwamba naweza nikapata mimba, kwa sababu yeye mimi kwangu hakupata, hakunipa mimba, akaenda kumpa mtu mwingine. Lakini kwa uwezo wa yule aliyoniweka hapa duniani nikajikuta nina mimba. Lakini sikuwa tayari hiyo mimba kuitoa mimi. Sikuwa tayari kukua mwanangu. Je, ningekuwa mimi ningepata nini? Mwenzangu. Basi mwanangu, naomba unisamehe kwa niliyoyafanya baba. Wewe ndio mtoto wangu pekee ninayekutegemea. Sina mtoto mimi. Na hata hivyo nisingefanya hivyo, mimi ningekufa mgumba baba, bila mtoto ningeishije? Mwanangu, naomba unisamehe kwa hayo. Lakini mwanangu, naomba unisamehe sana kwa hili nililolifanya. Nakupenda sana mwanangu, sikupenda kukuua. Ningekukosa ningekuwa sina mtoto. Na babako ndo ameamua mfanye mapambano, atakayeshinda ndo atakuwa chifu. Sasa mimi ninayo mbinu ya kufanya wewe ushinde na usikate tamaa. Naamini utashinda. Unaiona hii? Hii sarafu ndio itakayokusaidia kupata nguvu za kuweza kumshinda kaka yako.
Mimi sihitaji kuwa mlisi mtawala katika kasri hii ya chifu.
Mwingo, kwa nini unapenda kukata tamaa? Angali una fursa ya wewe kuweza kuwa mrithi mtawala wa kasri hii.
Najua kuna kitu unanificha, lakini nafahamu kila kinachoendelea. Niliwasikia mkizungumza na baba, na baba akizungumza kwa kinywa chake na kusema mimi sio mtoto wake wa halali. Sasa kwa nini kugombania mali isiyokuwa halali yangu? Najua mama yangu alimkosea baba, hivyo sipaswi kuwa mlisi halali, ila wewe ndio unapaswa kuwa mlisi halali, lakini sio mimi.
Haijalishi, lakini wewe bado unahesabika kuwa ni mtoto wa chifu. Unapaswa kuendelea kuipambania hii haki. Mwingo, mama anahitaji wewe uwe mtawala. Hivyo ndo maana mama yuko tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Endapo ukikata tamaa mapema yote hii, utakuwa umemnyong'onyesha sana mama. Mama ataumia kwa sababu wewe ndio mtoto pekee ambaye anakutegemea. Ingawa nafahamu huwezi kunishinda, lakini tupambane. Tupambane ili kumridhisha baba, tupambane ili kumridhisha mama. Lakini mimi na wewe hatupambani kama mtu na adui yake. Itakuwa kama ule mchezo ambao tumezoea kuucheza tangu utotoni. Mwingo, hata mimi naumia pia mdogo wangu.
Nashukuru kwa kunifariji, lakini pia najivunia kuwa na kaka mwenye kuifahamu thamani ya mdogo wake.
Ndo namwe kusainya iyeye kumbalimba ndagu nangwe mliwala tukutuku kusainya. Ila huu mpambano wa leo ni mpambano wa peke yake kuliko mipambano yote. Na nyinyi wapambanaji, sio kupambana kwa ajili ya kupata utawala. Hapana. Mshindi na anahitaji mpambane mpaka mtu atoke uhai wake. Mshindi bingwa ni yule ambaye aliyeweza kumuua mwenzie. Na maanisha yule ambaye atakayeweza kuondoa uhai wa mwenzake ndiyo ambaye anayestahili kuwa mmiliki wa himaya hii.
Nimebariki.
Naam. Emkalete sarafu. Mindu mwanangu, nilikwambia Mindu, huruma. Unapoingia katika mapambano, acha huruma. Angalia leo sasa Mindu mwanangu, huruma yako mwanangu Mindu imekupeleka mahala pabaya. Mindu mwanangu, Mindu umeshindwa. Na hizi sarafu zilikuwa tatu, sasa zimebaki mbili. Sasa Duge na mwenzako, nyinyi ndiyo mtakao kuwa walinzi wa hizi sarafu na pia kaburi la Mindu. Mtaishi milele, mtakuwa kama wafu, hamtazeeka. Hivyo hivyo mtaendelea kuwepo, hamtachakaa, mtakuwa na nguvu sana. Nahitaji ulinzi kwenye kaburi lake kwa ajili ya hizi sarafu, na mtu yoyote asiweze kuzikaribia hizi sarafu, asiweze kuzichukua ndani ya hizi kaburi. Huyu ndiye aliyepaswa kuwa mmiliki halali, ndiye mtawala. Nanyi mtakuwepo hapa kaburini kwa heshima yake kama mtawala maisha yenu yote haya. Nahitaji sana utaratibu, sheria na utawala wa mila na desturi katika himaya yetu hii, katika kijiji chetu hiki cha Nyamgunda.
Kwa hiyo kuanzia pale utawala haukuwa na nguvu tena kwa sababu ya hizo sarafu. Jamani ndugu zangu,
Umewezaje kukaa karibu na mwanamke ambaye mimi nampenda? Eh?
Ya nini kugombana? Haina haja. Alafu inaonekana nyinyi ni wote ni vijana wajasiri sana, na wote mnamtaka mwanamke mmoja. Kwa nini msizitumie nguvu zenu katika kutafuta tiba ya babake Odemba katika kaburi la mtoto wa chifu ambayo kuna sarafu mbili, na atakayefaulu kuleta hizo sarafu mbili ndiye atakayeweza kumwoa Odemba. Je, mpo tayari?
Na sio kuwa Mume wa mwanangu tu, bali kila kitu ambacho ni mali yangu, ambacho kinachonihusu pia kitakuwa ni cha kwake. Nitampa, bora tu nipate uhai, bora uhai, bora niishi, bora niishi. Oh, naumia, nateseka jamani.
Baba Odemba, naamua kutoa sadaka maisha yangu yote kwa sababu ya binti yako. Nitakwenda porini na kwenda kuzitafuta hizo sarafu. Ninakuahidi nitazileta sarafu hapa. Jabari, nimezaliwa kwa ajili ya kushinda na wala sio kufeli. Odemba, jiandae. Mimi ndo mmeo mtarajiwa.
Na mimi niko tayari kuongozana katika safari.
Kwema.
Mara mbili.
Ah, salama.
Kuja kisimani.
Bwana, namna kutafuta maji.
Mwenzangu mimi nishamaliza. Mbona umefika mapema jamani? Ila tu mimi naomba nikuache kwa sababu tayari. Fanya kama nikuguzie uzi. Fanya kama unakuja kunitisha. Wewe kujifanya unaweza kunyanyua ndoo nzima nzima.
Lakini sisema tunaondoka wote, lakini Nyanzila.
Sawa, lakini mimi nyumbani nimeacha mambo wangu. Kweli kabisa. Siko na kitonge bwana. Usije kabeba ndoo zote. Ukarudi mikono mitupu.
Ah, yes, sawa. Sasa namkaje?
Ah, jambo.
Haya.
Ah, Ndayande. Nadhani huu ndio muda mwafaka. Na hapa ndio sehemu sahihi. Vipi kuhusu jibu langu?
Kitonge, nimefikiria kwa kina sana kila kitu ulichonieleza na nimekuelewa kila kitu ambacho ulichoniambia, lakini kwa bahati mbaya naweza kusema kwamba hisia zangu hazipo kwako. Wewe sio mwanaume ambaye mimi nakupenda. Yupo ambaye mimi nampenda kutoka ndani ya moyo wangu, na huwa naumia sana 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 juu yake.
Ndayande, nafikiri nitakuwa nimekurupuka. Naomba nikupatie muda mwingine. Tafadhali, naomba unifikirie kwa mara nyingine tena.
Kitonge, mimi na wakati mgumu sana, unajua.
Labda niweze kukuweka wazi, labda unaweza ukanielewa ni kitu gani ninachokimaanisha. Mwanaume ambaye mimi nampenda kutoka ndani ya moyo wangu na anayenifanya naumia kila leo si mwingine bali ni kakako Dazi. Ananiumiza, naumia sana kuliko hata jinsi unavyofikiria. Na nimejaribu kufikiria juu ya swala lako pia, lakini bado, ingawa natambua yuko na mtu ambaye anampenda, lakini bado haijakuwa sababu mimi ya kuweza kupunguza upendo wangu kwake. Na wacha tu niwe nyumbani, wacha mimi niwe nyumbani. Naomba kupita.
Wewe bwana Majuna. Sasa mimi ile safari imewadia. Kwa hiyo ninachokuomba mdogo wangu, baki salama, ishi vizuri na watu, angalia maisha yako, shamba pamoja na nyumba pia. Kwa hiyo ninapokwenda kuna mambo haya mawili, naenda nikiwa hai, ila kurudi naweza nikarudi salama ama nikiwa nimekufa. Ishi na watu vizuri, na kusihi sana hilo. Kila la heri.
Kaka, ambao unapokwenda huko sio sehemu salama. Huoni kama unahatarisha maisha yako?
Kitonge, jitoe sana kusaidia watu mtu anahitaji msaada. Ndivyo binadamu tunatakiwa tuishi hivyo.
Lakini kaka, unafanya hayo yote wazi, lakini kuna mtu anateseka kwa ajili yako.
Ni nani?
Dayande, nampenda sana. Ni mwanamke ambaye kwa maisha yangu nafanya kila kitu kwa ajili yake. Alafu cha ajabu, wewe umpendi, yeye anakupenda wewe. Lakini kaka, unakumbuka, lakini wewe ndio ulioanza kuniambia kwa yeyote yule asiyethamini yule ampendaye basi hawezi kutambua thamani yake. Kwako unatambua thamani ya Ndayande? Ongea basi.
Kitonga, mapenzi yana siri kubwa sana kwenye moyo. Mapenzi ni kama kiatu, kikikubana tu kimekubana. Chunga usifosi mapenzi, mwisho mkaja mkagombana.
Hapana kaka, Ndayande anakupenda, anakupenda sana. Mara nyingi nafuata, nahitaji kuwa naye, lakini anasema anakupenda wewe.
Chaguo langu na faraja yangu mimi ni ODEMBA. Sitaki nije.
Usiseme hivyo kaka, Ndayande anakupenda wewe. Ni mwanamke ambaye anajitolea kwa ajili yako, anakupenda.
Kitonga, ninapokwenda ni sehemu hatari. Naomba uniombee dua. Naomba tusiendelee kugombana juu ya hili.
Baki salama.
Dazi mpenzi wangu, najua unapoenda safari hii ni ngumu sana kwako, lakini nakuomba ujikaze ili uweze kurudi na ushindi.
Odemba, kumbuka nilikuahidi kwamba nakupenda na nitakuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho juu ya hili. Kikubwa tu naomba uendelee kuniombea kwa Mungu. Ninakokwenda kuna mambo mawili, nirudi nikiwa hai ama nimekufa, lakini yote nakupaswa kubaliana nayo. Odemba, pokea yote utakayosikia. Nimekufa sawa, nimerudi hai, furaha kwako. Lakini tu kitu kimoja, usisahau kama nakupenda.
Naona mpo tayari kwa safari. Mnatakiwa kuzingatia masharti ya huko mtakapofika. Haitakiwi mtu kuongea wala kupiga kelele.